Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya nchi Kangi Lugola amewataka wananchi kutoa taarifa za rushwa dhidi ya askari wanaotaka rushwa kwa ajili ya kuwapatia dhamana washtakiwa kwenye vituo vya polisi. Akizungumza na wananchi wa kata Nyakato jijini Mwanza, Lugola amepokea malalamiko ya wananchi dhidi ya askari.
Kero yangu kubwa, kwanza kazi yangu ni dereva, dereva wa fuso, fuso la mchanga ambalo linaingia uchochoroni barabara zetu. Yeah. Sasa kero yangu kubwa ni baadhi ya watendaji wa kazi upande wa usalama barabarani. Watendaji wa upande wa usalama barabarani tumefikia sehemu sasa tunakuwa tunakosa amani nao. Magari yetu njia haziko rafiki, yanakoenda kuchukua mawe ni njia mbovu. Unaweza ukashuka unakutana na jiwe inagusa ile bamba, unakutana naye barabarani anakuandikia faini. Mimi sasa hivi na kitabu cha faini nimelipa kama si chini ya milioni 1 kwa mwaka, na mapato yapo. Hizi nitakuonyesha Mheshimiwa Waziri. Na kila siku nakuta, baada ya wiki moja nimekutana na askari mmoja akaniandikia makosa. Wako wawili nilikutana nao, wakaniandikia makosa, wamegawana, akasema tugawane makosa kwenye hii gari. Wananiandikia makosa, naandikiwa, wanasema lakini hali yangu ni mbaya. Hata ungeniandikia moja ningeweza kujikokota nikalipa.
Makosa gani uliandikiwa?
Waliniandikia makosa, uzuri ubaya zinafutika sana hizi, lakini nazoozesha kwenye kitabu changu kwamba gari yako mbovu, lakini wanaweza kagawana, akasema site mila yako imefanyaje, haiwaki, au tairi yako imeisha. Lakini Mheshimiwa Waziri, pamoja na hayo, hata nikuletea gari yangu hapa iko Nyakato sokoni tu, uangalie hata wewe uhalisia wa kuandikiwa hayo makosa. Kwa kweli roho yangu inaniuma, kwa sababu maisha yangu mimi nimeajiriwa. Hii 700,000 au milioni ni hela ya kula kwa mwaka, wanachukua wao.
Nashukuru kufika kwako hapa, tumeshukuru sana, tumeona nani makubwa, kwa sababu shida ambayo amenileta hapa kwa husu sisi wananchi, kwa kero moja hapa kituo cha polisi, ukienda mtu wako amewekwa hapo ndani, mheshimiwa, utazungushwa, wanakuambia mara yuko Central. Ukienda Central unakuta yupo, ukirudi huku mpaka siku moja nimeenda kwa mkuu wa polisi wilaya Nyamagana, anaitwa Mheshimiwa Ochieng Asiago, amenihudumia vizuri mpaka dakika ya mwisho. Amepiga simu, nimekuja hadi hapa, amepiga kwa Fande Katani. Kwa nini huyu amekuja kufata ndugu yake yuko huku, unamwambia yuko huku mpaka sasa hivi huyo ndugu yake yuko wapi? Nimerudi hapa nimekuta ndugu yangu amehudumiwa sisi vizuri. Wana tabia moja ili kituo. Sisi nasema ukweli, Mheshimiwa Rais anasema msemo ukweli mpenzi wa Mungu. Umejua mpaka kwa sasa hivi nimeongea hivi, nimejenga beef kubwa kwa hao wakubwa.
Akijibu hoja hizo, Waziri Lugola amewataka madereva kukataa kuandikiwa makosa na kulipa faini zaidi ya moja kwa makosa yanayohusiana na ubovu wa magari.
Sisi tunafanya kazi kwa mwaka siku 365 na mwaka mrefu na robo yake, na tunafanya kama nilivyoeleza hapa, usiku, mchana, liwe jua, mvua, iwe Jumamosi. Hizo siku tunazofanya kazi sisi hizo tunafanya kazi zikiwemo za ukamata, zikiwemo za kufungia mahabusu, lakini zikiwemo pia na za kudhamini wale ambao wana sifa ya kudhaminika. Haiwezekani hizo siku yani zichague wewe kukamata halali, ila dhamana ni sikukuu au ni siku ya Jumapili. Tuwezi kuwa na jeshi la namna hiyo. Kwa hiyo wananchi, tusaidiane kupambana na rushwa kwa hao wachache ambao wanatuchafua ili tupambane nao. Lakini pia nilishaelekeza wiki jana hapa, nimeona mikeka yake mingi hapa, nimehesabu zaidi ya 26 anapigwa faini kwenye gari. Nataka niwahakikishie wananchi kwamba tunayo sheria ya usalama barabarani na kwamba tutaendelea kudhibiti makosa ya usalama barabarani. Tutaendelea kukamata makosa, tutaendelea kupiga faini, tutaendelea kushtaki ili kudhibiti ajali na kuhakikisha hakuna vifo, hakuna majeruhi au uharibifu wa mali.
Na kuhakikisha kwamba vyombo vya usafiri lazima viwe vyenye ubora.
Kamanda Muliro amekiri kuwepo kwa malalamiko hayo, lakini akasema ofisi yake tayari imefuatilia ufumbuzi, ikiwemo kuwahamisha vituo vya kazi baadhi ya askari, akiwemo aliyekuwa mkuu wa kituo ambaye hakumtaja jina.
Mwananchi yoyote anayo haki ya kupata huduma ya kipolisi kwenye kituo cha polisi kilicho karibu na yeye. Kwa hiyo maelekezo haya nikishatoa kwa OCD na mkuu wa kituo, kwa kumbukumbu nilizonazo kwa kituo cha Nyakato, ambaye alikuwa mzito wa kuelewa kanuni hii, sasa hivi kwa taarifa nilizonazo alikwishaondoka. Kwa hiyo huyu aliyoko kama anaendelea na kero hii bila ufahamu wake, kwa sababu huwa tuna vikao, tunakaa na wakuu wa polisi wa wilaya, maafisa, kwa sababu kero kama hizi tunazipata. Kama inaendelea, nitachukua hatua za kikanuni kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa wananchi. Lakini la mwisho, tulikwisha weka namba zetu pale pamoja na namba zako ambazo kimsingi wanazipiga. Mimi nimefurahishwa pia katika taarifa hii kuona kwamba wananchi sasa hivi wanagombea, wanakigombea kituo cha polisi, wanakitaka kituo cha polisi. Hayo pia ni mafanikio makubwa.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angeline Mabula, amesema wananchi wa manispaa ya Ilemela wameshiriki katika ujenzi wa kituo cha polisi cha Nyakato, ila kumekuwa na mipaka ya huduma katika kituo hicho.
Ninatambua wazi kwamba Nyakato ilikuwa imebeba kata ya Mandu na Mahina, zote zimetokana na kata ya Nyakato enzi za diwani akiwa Mama Hewa, baadaye akawa mbunge. Na changamoto ile ya kituo ilianzia wakati huo, na Mama Hewa ameshiriki pamoja na wananchi kwa asilimia zote kuhakikisha kituo hicho kinajengwa. Ilipobadilika mipaka baada ya kuzaliwa kata jirani, kero ndo zikaanza sasa hapo, na kituo tayari kimeshaanza kufanya kazi, mipaka ya huduma ikaanza kuonekana. Lakini namshukuru pia OCD wangu nilishamfikishia na akasema atalifanyia kazi. Lakini nilipokuomba wewe mwenye dhamana kwamba hii ni kero kwa Wanailemela, na kwa sababu wewe pia unasikiliza kero hizo na umekuwa ukikemea mambo mengi, tunatambua kazi za polisi ni nzuri, wako wengi wanafanya vizuri, lakini kuna wachache pengine wenye lugha ambayo hairidhishi.
Nishukuru serikali inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Niashukuru majeshi yote kwa kazi ambazo wanafanya. Upande wa watu wa Ilemela na jiografia pia ya Ilemela, tunacho kilio kikubwa ambacho mwanzoni watu wamezungumza. Ninakuomba makao ya wilaya ya Ilemela kijengwe kituo cha polisi kikubwa ambacho kitasaidia huduma pande zote za wilaya ya Ilemela. Pia vituo vya jeshi la polisi kanda ya Igombe na Kayenze vipandishwe viwe vituo vikubwa na vifaa vya askari wetu wapatiwe kama magari, kwa sababu ukanda wa Igombe si mchezo, maana kule ziwani kuna mambo mengi, askari wanahitaji wapate magari ya kutumia, kama ni pikipiki wapate.